Tuache hiyo tabia ya kukata mikoko kutengeneza mkaa. Lakini wapo baadhi ya watu ambao wanatumia hii miti ya mikoko kutengeneza, sijui mnahitaji, sijui mashua, sijui boti, sijui vitu gani, majahazi. Ni waombe, tafuteni miti mingine inayoruhusiwa kisheria, fanya hivyo. Hii miti ina umuhimu sana sana kwenye ustawi wa maisha yetu, hususani sisi wananchi ambao tunaishi ukanda huu wa pwani. Kwa hiyo niwaombe pamoja na taasisi yetu ya TFS kufanya kazi kubwa, lakini hawana uwezo wa kulinda pasipo kushirikiana hiyo taasisi BMU pamoja na sisi wananchi. Niwaombe viongozi, waheshimiwa madiwani, niwaombe viongozi, mwenyekiti, niwaombe viongozi wa BMU, niwaombe wananchi kwa ujumla. Sisi sote ndio wenye wajibu wa kuilinda hii mikoko, hakuna mwingine. Tukisema jeshi la polisi tuna askari 500, hawana uwezo wa kufika kila kona. Tukisema BMU tuna kikundi, inawezekana vikawa viwili vitatu, hawana uwezo wa kufika kila eneo. Lakini sisi wenyewe tukitengeneza utamaduni wa kulinda, inawezekana rasilimali hii tukawa nayo leo, kesho na kesho kutwa. Lakini tusipofanya hivyo, inawezekana tukaitumia leo na mwisho wa siku ikapotea. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Chumvini, tuone umuhimu wa kulinda mikoko, tuone ni namna gani ya kurejesha uoto wa asili kwenye maeneo ambayo tayari yameathirika. Lakini pamoja na hilo, kwa sisi wanafunzi huwa tunasema mazingira ukiyachezea yatakuadhibu. Ninawaomba, shuleni tunajua huwa tuna utaratibu wa zile klabu mbalimbali. Kuna klabu ya mazingira, kuna klabu ya wapinga rushwa, kuna klabu ya nini. Tuendelee kuelimishana umuhimu wa mazingira kwenye taifa letu.